Kama kukosa mwelekeo ni kusimama kwenye hadhara kama hii, basi nadhani ndio mwelekeo. Lakini ingekuwa labda nikakosa mwelekeo, wamekuta tena joo hili nimelipeleka mahala pengine, ndio. Lakini kama nikulileta hapa, sijapoteza nini? Mwelekeo. Mwelekeo uko pale pale.
Takbir. Allahu Akbar.
Ndugu zangu, niwaombe Waislamu tupendane, tushirikiane. Mufti ametuambia mambo matatu ni muhimu sana. Mimi kila tutakapokwenda tutasema, ndio kauli mbiu tulio nayo. Mufti anatuambia kwamba kila mmoja afanye nini?
Tambue.
Ujitambue. Kutojitambua ndio maana mtu anaweza akajisemea. Ujitambue wewe ni nani, unayepambana naye wewe na yule mko katika madaraka gani, madaraja gani? Ujitambue mamlaka na madaraka ulio nayo. Lakini ukimaliza kujitambua wewe mwenyewe hatukwambii, halafu ubadilike.
Badilika,
Ukishabadilika unaacha mazoea. Mazoea yanataabu, na mazoea, ndugu zangu Waislamu, yatatuletea matatizo. Tubadilike, tujitambue, tuache mazoea. Sasa maneno hayo ndio ujumbe wetu, tunawaambia tunabadilika kutoka katika nini kwenda katika jambo gani. Hatuwezi tukakaa nyuma nyuma tu tunasema sema maneno, mnatukanana, nasengenyana, naibishana. Mtume kayakataza. Sisi tunachotaka ni kuona kwamba kila Muislamu ni nduguye Muislamu. Basi asala innamal mu'minuna ikhwa. Sasa ile faslihu baina akhawaykum ni kutengeneza tengeneza utu tujitu kidogo kidogo, tutakwenda na shukana, unakaza kaza, unaendelea na safari. Ndugu zangu, sasa tunaye mwenyekiti hapa ndiye atakuja kuzungumza habari nzito, lakini ni washukuru Waislamu wa mkoa wa Kagera kwa kwenda hija kama alivyosema mjumbe wa halmashauri kuu. Kuna wajumbe wa halmashauri kuu bwana wawili hatujawasema. Yuko Alhaji tena naye mpya, tena naye kaja hapa kutokea makao makuu na ametoka, lakini makazi yake yako Musoma. Sasa nikuombe ulipo huko Alhaji mpya, mjumbe wa halmashauri kuu, usimame ulipo, maana nikikuleta huku tutachelewa. Au uje polepole, wewe njoo, sisi tuko kwenye hadhara ya Mtume Muhammad wasallam, na mjumbe mwenzako ameteuliwa na Mufti Alhaj Abdurrafi Taqi Bwani ni mjumbe wa halmashauri kuu.
sallallahu alaihi
Najua jirani hakuthamini mtu mnaye na wewe, hata mtume walimwambia hivi hivi, huyu ndiye anayetukana ndugu yetu, huyu tuliyekaa naye, ile mlikuwa mnachunga naye mbuzi ya Aisha. Sasa ninyi msipobadilika mkakaa mnao hapa bwana Abdurrafi, unamuona huko, lakini sasa ndiye mjumbe wa halmashauri kuu ya nini ya taifa, na mwenzake Alhaji ambaye Alhaji Mashehe naye yuko hapa kutoka Mara, naye ni mjumbe wa halmashauri kuu.
taifa
Vile vile mheshimiwa mwenyekiti amefuatana na mhasibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na wewe mahala ulipo uje taratibu, uje hapa hivi vyenye kuwakawaka hivi, na wewe vikurekodi kwamba Leo ulikuwa Muleba usiku huu, ili mfike mweze kuwatolea salamu hawa wageni wetu ambao wako hapa. Sheikh Mwenda, Sheikh Said Mwenda, muhasibu mkuu, huyu anaangalia mambo ya hesabu. Sasa hiyo ni mipango ya baraza kuu, naye anaendelea kule. Lakini niwaombe wengine, Shekhe kutoka Burundi, Sheikh Fadhil bin Juma, na wewe upite taratibu uje hapa na wajumbe uliokuja nao mkisindikizwa na shekhe wa Geita, najua anaumwa mguu, na wewe uje hapa wakurekodi kwamba leo ulikuwa hapa. Unajua bana, mtu ametoka Burundi, Waislamu asimame hapa mkamuona, tutakuwa hatujamtendea. Waje tusimame tu watuone. Leo mwenyekiti, utasikia sauti yangu, nitaimba wimbo wa kitaifa wa Kiislamu wa mkoa wa Kagera, kila mmoja anaujua. Nadhani mtayarishe mishiko mishiko. Nilisikia mimi leo ili maulidi ni habari kubwa.
Sema tayarisha mshiko.
Sheikh wa mkoa wa Mwanza wa Ibada, Sheikh Nur na wewe uje. Unaona, Sheikh katoka Burundi, hakuji kwa sababu nyingine, anakuja kwa ajili ya Mtume Muhammad. Tena yeye tunakuwa wote kila mahala tunapokuwa. Tulipokuwa Shinyanga tulikuwa naye na wazee wake. Tulipokuwa Mwanza, tena hii nataka nikushukuru mwenyekiti wa jumuiya wa shirikisho la wasoma maulidi Tanzania. Juzi tulipokuwa Mwanza nilikuomba kwamba maulidi inayofuata tuipeleke wapi? Kagera. Mimi niliona kama wanasema amesema bwana shehe, basi kumbe mambo ya tumekuja kukesha. Jamani, hawa ndio wageni wetu, muwaone wanaounga mkono maulidi. Sasa maulidi, watu wanatoka Burundi, wanatoka hapa. Wewe unadhani utaisimamisha maulidi? Utaisimamishaje? Aya, Amiri Lulu wa Tabligh, huyo Amiri Lulu anayekuja, ndipo najipimia na mimi kuona sasa nina umri gani. Sisi wakati tuna wanaanza tablighi, Amiri Lulu yuko pale Bukoba pale, najua imeasisiwa pale. Nyie endeleeni huko, nadhani hakuna mtizo mzito, labda aliyetoka DRC, lakini mliobaki hamwezi kuangusha hili jukwaa.
Amezeeka Amiri Kidansi ni mimi.
Huyu hebu muangalie alivyo
Ndivyo tu
kuja kumuita Amiri Lulu. Sasa leo ndio najiona kwamba kumbe Haruna niko mtu mzima. Sasa na yeye huyu bwana sasa mnamuona
Ndevu zimekuwa nyeusi.
anaalika ijtimai. Sasa wa viongozi ni wengi. Kwa hiyo ndugu zangu, mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wote wamekuja hapa kwa ajili ya kuungana na Waislamu wa Muleba, Waislamu wa Kagera kwa ajili ya kutukuza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa, sisi tumeshakwenda mpaka tumesoma maulidi Uganda kule, tulikwenda mpaka Jinja, siku mbili tunaswalia Mtume Jinja. Tunakwenda Burundi, tunakwenda hapa, yaani ni kazi tu. Sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuone kama angalau sisi hatukuwa naye katika maisha yake, lakini angalau tuendeleze kuwepo kwake. Nadhani tutakapokutana naye na yeye hizi salamu atazipata inshallah. Kwa hiyo nawashukuru waheshimiwa kuhudhuria, mimi ndiye mwenyeji wenu, lakini nawashukuru walioandaa maulidi. Tulikuwa bega kwa bega kuona maulidi hii inafanikiwa. Unajua inahitaji mchango mwingi sana.
Inshallah mnaweza mkaenda mkakaa ili tumkaribishe kiongozi wetu ili aweze kuja kuzungumza. Kasida yetu iko wapi? Wale tuwapeleke wala albadri wale wasomee tuna albadri wazee waende salama.
طلع البدر